Kwenye maeneo yetu kule sasa tunakwenda kwenye msimu wa mitihani. Sasa kuna watu wanapenda kupanga njama za wizi wa mitihani. Wale walimu wakuu na wakuu wa shule mnafahamu. Kuna watu wanajipanga panga hivi. Kwenye mitihani ambayo iliyopita kuna watu watujaribu jaribu kidogo, lakini kuna watu ambao tumeshashughulika nao. Sasa unajua kazi ni mbaya ukiwa nayo, lakini ikiwa imeondoka huwa ni changamoto kubwa sana. Sasa niwaombe sana kujipanga kuwarubuni wale wanaosimamia mitihani, msifanye hivyo. Kwa sababu mmeshawafundisha wanafunzi wenu, waaminini kwamba watafanya vizuri kwa sababu mmeshatumia nguvu zenu kuwafundisha. Kwa hiyo masuala ya kupokea na kutoa rushwa marufuku kwetu sisi watumishi wa umma. Lakini eneo la lingine ni watumishi wa umma wanapaswa kupata stahiki zao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo mkurugenzi na idara ya utumishi, endeleeni kusimamia stahiki za watumishi, ikiwa ni pamoja na masuala ya uhamisho, masuala ya likizo na malipo yake. Kuna maeneo mengine nimepita nimekuta kwenye likizo mtu akiandika likizo anakwenda wapi mwenyewe ameshajipigia mahesabu ni shilingi 60,000, anakuja kulipwa shilingi 30,000 bila maelezo, bila majibu. Kwa hiyo kama mambo hayo yako hapa, ninaelekeza watumishi, kama ameomba shilingi 50 ukampa 30, iambatane na maelezo kwa nini sio 50, ili aweze kujua na aweze kuwa afanye kazi akiwa na moyo wake ambao ni umekaa sawa sawa. Mwambie mtu wako wa utumishi atusaidie kwenye hilo, kwa sababu imekuwa panabaki ombo sasa, hata haelewi kwamba sasa nilichoomba ndio sahihi au kifanyaje, ikawaje. Lakini eneo lingine ni eneo la likizo. Watu wanaokwenda likizo basi walipwe, uhamisho walipwe kwa jinsi ambavyo inatakiwa, lakini iwe first in first out. Sasa kuna mwingine alienda labda mwezi wa pili, mwingine akaenda mwezi wa tatu, unakuta amelipwa mwezi wa tatu, au mwezi wa pili unakuwa bado hujalipwa, inakuwa haionyeshi kutenda haki, inaonekana kama kuna mgogoro fulani hivi. Lakini hizi haki hizi ni kwa mujibu wa sheria, ni haki zetu sisi watumishi. Tuna haki za kufuatilia na kuzidai, kuona kwamba hii haki imetendeka, ili ukae kwa amani ukitenda kazi hizi, ukifanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana muendelee kusimamia haki za watumishi kwa kuzingatia kutokuwepo ubaguzi, upendeleo au ubinafsi wa namna yoyote ile katika kushughulikia hizi haki za watumishi. Na haki hizi zipo zile ziko ambazo ziko ndani yenu nyinyi au ziko za serikali kuu. Kuna watu wanadai arrears. Kuna maana nimefika ana miaka 15 anadai arrears, salary arrears. Hazijawahi kulipwa wala hata hajui hatima yake ikoje. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kuna jambo ambalo linahitaji feedback kwa watumishi, wapatieni feedback kwa watumishi ili mtu ajue basi sijalipwa leo, nisubiri kwa muda wa miezi mitatu au miezi mitano au mwaka mmoja basi. Ukiambiwa usubiri kwa muda fulani inakutia, yani kule kusubiri kunakuwa kufupi kuliko unasubiri hujaambiwa unasubiri mpaka lini. Kusubiri kunakuwa kurefu, yani hauelewi A wala hauelewi B. Lakini eneo lingine, ndugu zangu watumishi, tuendelee kukaa vikao vya watumishi kwenye idara, kwenye shule. Kwa mfano shule, mkuu wa shule huko hapo, mwalimu mkuu, kaeni na watumishi wenu mjadiliane changamoto zilizopo, lakini wape nafasi ya kutoa mawazo yao katika mambo yanayoendelea pale shuleni. Unaweza kukuta walimu wakuu wengine wakifika pale, yeye ndio anajiona ndo master, ndo kila kitu, anafanya yeye mwenyewe kwa kila kitu, yani ni one man show. Hiyo haiwezekani. Unaweza kukuta watu wana jambo lao wanataka wenyewe, wana ushauri labda pengine wangewasikiliza, wangeweza kufanya, ungeweza kutekeleza hilo jambo vizuri zaidi, lakini mtu mwingine anajiamini yeye peke yake. Shirikisha wenzio ili muweze kusaidiana na mambo hayo yaweze, ili kila mmoja apate fursa ya kutoa maoni, mambo yetu yaweze kutoka vizuri.